Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kuwasikiza Wakenya na kuondoa au kubadilisha baadhi ya sera ambazo wengi wa Wakenya wanalalamikia. Raila ameusuta haswa mradi wa nyumba za bei nafuu akisema wengi wa Wakenya hawajaukubali jinsi ulivyo na kwamba unahitaji marekebisho. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka na taarifa hiyo kwa kina.
County Assembly.
Kinara wa upinzani Raila Odinga kwa mara nyingine amemsuta Rais William Ruto akisema rais sasa amekuwa haambiliki wala hasemezeki.
Even if you have a house already, you don't need a house. You must pay. Upende, usipende. Hiyo lugha ya upende usipende tulizika na katiba mkongwe. Hatutaki kusikia tena. Hatutaki tena kusikia mambo ya upende usipende.
Kulingana na Raila, Rais Ruto anafaa kufungua masikio na kuwasikiza Wakenya haswa wanapolalamikia kuhusu baadhi ya sera za serikali zinazowafinya.
Let us have a proper dialogue, a national dialogue of how this program is going to be rolled so people own it properly. Let people understand what you want to do. Then it will be owned.
Raila alizungumza kama mgeni maalum katika hafla ya kuadhimisha miaka 15 tangu chama cha PNU kiliposajiliwa. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo pia walishambulia serikali ya Rais Ruto wakisema hali imekuwa mbaya zaidi tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua usukani.
Badala ya bei ya vyakula kushuka, imeenda, imetoka bottom imeenda wapi? Up.
Na hawa watu ukiwauliza wanasema tuko na mpango. Juzi nimemsikiliza Bwana Musalia Mudavadi, na mimi nahurumia yeye kidogo, anasema sasa very soon, very soon mtaona mabadiliko very soon. Sasa hii mabadiliko ilianza August last year mpaka saa hii, very soon mabadiliko itakuja. Hiyo itafika kweli?
Sasa hii mama mboga, na wewe ulichukua serikali ukisema mama mboga ndio unaenda kusaidia, mizigo yote umeanza kumwekelea, umempeleka, umefuata, sasa unampeleka fuata kwa nyumba yake pale, anaweka kuku pale, anaweka mawele.
Viongozi hao waliapa kutozima moto wa upinzani. Mkutano wa Jumatano ni ishara tosha kuwa vyama vingi vya upinzani vimeamua kustahimili baridi ya kukaa nje ya serikali na kuzidi kukosoa na kushambulia serikali, safari ambayo sasa wameamua kusafiri bega kwa bega. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Na usimamizi binafsi.